Angalia Al Kheri Online TV.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru mzazi wangu alionizaa wote wawili, wameifanya kazi kubwa. Leo wamenipa matunda ambayo sijafikiria wala kuyategemea. Sijajua katika uhai wangu kama ningelikuwa mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam wa wanawake wa Kiislamu, wallahi thumma wallahi. Na mimi uchaguzi huu niliopewa sikwenda kuomba, sikupeleka kimemo, sikufanya kampeni, wala sikufanyiwa ngono kama watu wanavyopita wakanadi. Nimepewa kwa amri ya Mungu na nitatoka kwa amri ya Mungu. Sio mtu yeyote hawezi kunitoa hapa. Ima nitoke mwenyewe, iwe Mungu amepanda. Vita acheni, majungu acheni.
Sema usiogope, sema.
Huyu ndio Mariam Mtambo, hawezi kuyasusia maulidi hata siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimeyatengeneza na kamati zangu mikoa, mkoa, wilaya, kata. Fanyeni maulidi, fanyeni kisa cha miraji, fanyeni miradi. Mufti anataka JUAKITA ya uchumi, hataki JUAKITA ya maneno na majungu. Nawaamini wanaJUAKITA wote kuanzia mkoa, wilaya na kata zake na ngazi za msikiti, na ninawapenda, sina ninayemchukia wala sina ninamuhadithia. Na mnaoleta taarifa kwangu sitaki, nataka kazi, nataka kazi, tufanye kazi ya Bwana Mtume, sio majungu na sio maneno.
Ndiyo mwenyekiti.
Siwataki watu wanafiki, siwataki watu wanafiki. Mimi simsemi mtu, mnaleta taarifa kwangu wenyewe, na ndipo ninapochamba. Hii ni wilaya yangu niliyoanza nayo na nilobarikiwa nayo, ndio maana naongea. Acheni fitna. Sijakuja kuharibu adhara ya Mariam Hafidh, siwezi kumtaja mtu.
Hapana, uharibu unatengeneza.
Ninasema kwa sababu kuna wasiojua. Msinitie doa mwenyekiti, ima sijakamilika. Alkamalu lillahi, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu. Mimi siwezi kukamilika, na ninapokosea tuna haki ya kuambizana kwa adabu. Sio mnaweka vigenge mnamsema mwenyekiti wa mkoa. Never in ever. Too much is harmful, wanazungu wazungu wanasema.
Da Kiingereza hicho.
Kuwa makini unapozungumza jambo la mtu. Mwenyezi Mungu kwanza hapendi. Kuna nani nyuma kweli anataka kuzisikiliza habari hizi za kumsema mwenyekiti wa mkoa? Sitaki taarifa, nataka taarifa za maendeleo. Ndicho Mufti alichotufundisha. Tuache kunong'ona nong'ona na kusema sema. Nataka watu wote wafanye maulidi ya Bwana Mtume na tumsherekee Mtume. Nami nampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maagizo yangu kuanzia mkoa, wilaya, kata na ngazi ya msikiti. Naomba kila wilaya iwe mfano wa wilaya ya Ubungo. Wilaya ya Ubungo inauza makaa ya mawe, ina mradi. Wilaya ya Ubungo imeshajenga misikiti miwili kupitia wanawake wa JUAKITA. Wilaya ya Ubungo sasa wana shamba lao.
Wilaya ya Ubungo inafanya vitu mbalimbali vinavyompendeza Mtume Muhammad, kuanzia wilaya mpaka kata, na hawaleti taarifa yangu zaidi ya maendeleo. Nampongeza mwenyekiti wa wilaya ya Ubungo na timu yake. Wilaya ya Temeke iko makini sana katika utendaji, lakini bado haijasimama kutokana wanaowaendesha wengi kule wazee wazee. Ninaomba wilaya zingine, wilaya hii nimeiwacha ikiwa na watu takriban 7,000. Leo mwenyekiti wa wilaya kwanza kusema na acha, hata mimi nataka kuacha, lakini jambo la Mtume haliachwi.
Ndio.
Jambo la Bwana Mtume haliachwi. Kwani unafikiria Mama Samia naye anataka kukaa, anataka kutoka, lakini kashapewa madaraka, atafanya nini? Inabidi asimame na protocol. Unafikiria kila saa mtu anapenda raha kusemwa, kusogonyoroa. Umefanya vizuri unasemwa, umefanya vibaya unasemwa zaidi, huna hata moja unalosifiwa. Unafikiri mufti anapenda? Lakini tayari amefata mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hamjibu mtu, hasemi na mtu, hataki maneno na mtu, anataka watu wafanye kazi. Juzi kulikuwa na utambulisho wa complex mradi Iringa wa bilioni 50. Uone mufti wa kiwango huyu? Sio kwamba wengine hawakufaa, wengine wamefanya hili, mwingine kafanya hili, yeye kamaliza zaidi. Takbir! Tumswalieni Bwana Mtume, tumswalieni Bwana Mtume kwa ajili ya mufti wa Tanzania.
Allahumma salli wa sallim ali, Allahumma salli wa sallim ali, Allahumma salli wa sallim ali.
Tumuogopeni Mungu. Ukishaingia katika Uislamu na ukishasema mimi sasa nataka kutubu kwa Mola wangu, ingia mzima mzima, usiingie unatoka. Kuna bwana mmoja ametoka kwenda zake msikitini. Alipofika zake msikitini, huyo bwana akamkuta mtoto kwenye mlango wa msikiti analia sana. Akamuuliza, unalia nini? Yule mtoto analia, wenzio wanafurahi kule barabara. Furaha. Akawauliza, mbona mwenzenu analia? Akasema hana pesa, analia kwa sababu sisi tunakula halawa, pipi, chocolate, analia. Akamuuliza yule mtoto, unatoka wapi? Mama yako nani? Na akamwambia, mimi nina mama, sina baba, mimi yatima. Yule bwana akatoka kwenda kumnunulia machokleti, mahalawa, mapipi, akawa anamlisha mtoto. Kila anapomuona yule bwana anamfurahikia na anampenda kuliko kitu chochote. Mtoto kakua, kafanya kazi zake, amekuwa tajiri, ana uwezo. Yule bwana akapata maradhi, mtoto akamchukua akampeleka hospitali, akamhudumia yule, akienda kumkogesha, akienda kumfanya hivi na vile, anamtoa, anamtembeza, anampa mazoezi, anarudi. Siku moja akacheka. Nesi akamuuliza, mwanao leo yuko wapi? Yule baba akamwambia, mimi sio mtoto wangu huyu. Nesi akasema hapana. Baba akasema, hata mimi nimemuuliza, mbona unanifanyia mambo makubwa kama haya? Hajanijibu. Hebu leo na wewe muulize. Akaenda yule bwana alipofika tu alikuwa na shauku kubwa ya kuja afike amuulize. Akamuuliza, akamwambia, ladha alionipa baba huyu, utamu alionipa baba huyu nilipokuwa mtoto mpaka leo, ladha ile haijanisha katika moyo wangu na akili yangu na mdomo wangu. Alinikuta niko dhalili, wenzangu wanafurahi, Wanakula mahalawa, machokoleti na mapipi, lakini alinichukua akanilisha, akanipa furaha waliokuwa nayo wenzangu. Basi leo na haki ya kumhudumia mpaka mwisho wa umauti wake, na sitachoka, na sitachoka. Mmelielewa hilo somo? Wasania wal ma'ruf la yafa. Unapomtendee wema mtu, wema huo hauporomoki hata siku moja. Unapotenda wema, wema hauporomoki. Hata mtu akikuona we mbaya, haufai, la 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 la, lakini ukiutenda wema hauporomoki, hautaupata kwa yule mtu. Wa idha wakaa wajada almuttaki, na akiporomoka atapata pa kuegemea kwa wema aliyoufanya. Tenda wema, usitende kwa ria. Watu wakuone, watu wakutaje, watu wakusifie. Tenda wema huu upate thawabu kwa Mwenyezi Mungu na uingie peponi. Tumswalieni Bwana Mtume Muhammad. Sitamani kufanya ria, mimi siwezi. Anayeniwezesha ni Mwenyezi Mungu na jumuiya ya wanawake wa Kiislamu. Unaweza ukapata pesa kama huna watu watasogea. Kitu cha kwanza, jumuiya ya wanawake tulitengeneza mtaji watu na tumefaulu. Sasa tukafanye kazi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Nilipokosea, nilipoponyoka, nilipomkera mtu, huu ni mwezi wa kusameheana. Naomba mnisame, mniwie radhi, mimi ni binadamu. Alkamalu, tuistighfari kwa sana, tumswalie mtume kwa sana, tusimame usiku kama tulivyoambiwa na maukti wetu kwa sana, na tumpende Bwana Mtume Muhammad ili twende peponi.
Alaihi wasallam.
Unaangalia Al Kheri Online TV.